Mbona ukanitupa hivyo?
Nimekutupa ni nani?
Ah, Captain. Ui, yani mpaka sauti
Ah, amesema anataka kukupeleka English Point Marina.
Ah, yani English Point, yes, atakula pesa yangu.
Umesemaje kuletaje?
Paris. Ni Paris, Paris, whatever.
Kuletaje?
Kuna London, kuna yeah, whatever.
Yo, what's up, what's up wadau? Welcome to the weekly update show. Kama kawaida mimi najulikana kama Beka Smasher.
Na mimi naita Captain Omi.
Captain Omi mwenyewe.
Ndio man.
Inakuwaje mzee baba?
Ah, barida shwari.
Wiki yako ilikuwaje?
Ah, wiki ilikuwa poa.
Aha.
Kutulia tu hapa na pale. Mitandao yani imewaka moto tunasema, yani vitu vimepeperushwa, eh?
Kabisa. So leo mzee tunaletea umbea kama kawaida, tunaangalia pale ni nani akafanya nini, yaani ni story gani ambazo zimetokea.
Ndio.
So bro, kuna lineup ni ndefu, lineup ni ndefu mzee baba.
Yeah man.
Tukiangalia pale kuna Presenter Kai, tukiangalia pale kuna Khaligraph Jones, kuna Mama Fatma, kuna Arrow Bwoy, kuna Simba mwenyewe alipokuwa pale kule USA kule Chibu Dangote, alafu kuna yule Animal Soundman yule, alafu kuna Magwaya, Nyevu Fondo na Mishy Beiyb.
Yeah man. Aha. Ndio. Chibu. Wow.
Lineup ni ndefu, ni ndefu kabisa lineup hii.
Ndio.
Tuanzie wapi?
Ah, mimi pa kwanza kwingi.
Tuanzie wapi mzee?
Lakini mi kwanza unajua kujuliana hali ni kitu kingine kizuri sana.
Kabisa.
Na naona tu mwanangu umepoa kinyamwezi tu pale. Sasa utuambie before ni uje hapa leo kupiga kipindi show yetu ya leo. Ulikuwa maeneo ya wapi vile ukakutana na vitu kama gani? Unajua kidogo maudambu udambu.
Kukutana na nini mzee baba?
Yaani namaanisha kwamba yani before ufike hapa, naona mzee umepoa, sijui kama umepita kwa restaurant fulani vile ukapiga ma nini nini.
Ah, uongo, wataka kununulia lunch mzee. Wataka kununulia lunch.
Aha.
Ah, uongo mzee. Ndio tushafika hivyo kama kawaida.
Ndio.
Ndio kipindi kishaanza. So stay tuned tujue yani hapo tutakuwa tunakupatia update zote za wiki yani.
Kabisa. Ndio.
So tuanzie wapi? Kwa Presenter Kai.
Kwa Presenter Kai kamera pafili vile.
Acha tuanzie kwa Presenter Kai. Acha tuanzie kwa Presenter Kai.
Anasemaje mwenzetu?
Unajua Presenter Kai toka aoe amebadilika mzee baba.
Ndio. Bana kila kitu my wife.
My wife. Yaani hata ajipost nini my wife.
Hashtag my wife.
Hata hiki hashtag me and my wife sijui nini, who is missing my wife. Yani toka aoe hatupumui, hajui kwamba kuna kuachwa mosho moja tu. Shwa! Hivyo.
Eh, juu hiyo.
Aulize kina Mulamwah venye alifanywa mzee baba.
Mula mpaka wakanini. Na guess what?
Aha.
Presenter Kai. Juzi yeye na mkeo aliweza kuachilia ngoma. Title My Wife.
Ah?
Walai bro. Sasa nashindwa. Yaani ni vipi mmekaje? Kwani Presenter Kai hajawahi fall in love ndo first time yake au vipi?
Lakini kuna tribe moja Presenter Kai anatuangusha mzee. Kuna tribe anatuangusha.
Tuiseme, eh?
Awe cheki, tulia. Tulia, lakini anyway chenye iko Presenter Kai a focus na the content creation.
Yeah man. Yeah, venye kwa
Hiyo mapenzi iko, usiweke sana mapenzi yani kwa social media.
mapenzi hadharani. Unajua watu kama sisi tutakuwa na kidogo kienyeji, lakini sasa unajua yeye sisi tumemzoea pale mambo za YouTube.
Oh, watu kama nyinyi.
Bro, achia tu hapo. Sisi tumezoea tu mambo za YouTube pale, akivalishaga watu ma headphones hilo, akikumbisha ngoma unapiga nje.
My headphones band.
Sasa yeye amefocus sana na mapenzi last time alikuwa ma nje.
Sa the question is, akipigwa mosho moja bado atakuja ataandika pale my wife ameniacha.
Aha. Naona ataandika my ex-wife ameachwa.
Ona pale kuna jamaa wanamsuta the likes of kina Billy Mia. Alafu unajua demo wa Presenter Kai anakuanga mjanja sana.
Kivipi?
Presenter Kai anaandika pale my wife. My wife sijui nini Diana Yegon. Walai sijawahi ona hata siku moja Diana ameandika my husband Presenter Kai.
Wanaume huku nje tuache hizo. Siku tukipatiwa mosho moja itatuma kama ile ya Mulamwah. By the way, Mulamwah alifanywaje ile kitu?
Kabisa. Ah, Mulamwah naye. Ah, acha tucheze hizi post za Presenter Kai.
Clips baza.
Mulamwah mzee. Story ya Mulamwah ilitoka mbali.
Bana we.
Ilitoka story akiwa na Oga Obinna pale, beef beef kiasi after kupiga show yake.
Ya kabifu ile bifu yao. Aha.
Alafu tuingia kwa story ya relationship.
Ndio.
Yeye na yule mtoto wake mzuri Ruth K pale.
Ndio. Mwanadada mrembo.
So chenye kili happen kuwa nasikia Ruth K alituma zile video zile video za kiutu zima zile.
Za view.
Akatuma kwa group za wanadada wenzake.
Wa? Nifikia huko.
Akazituma. Elewa? Si kidogo kidogo akazifuta. Kumbe mtandao hausahau mzee.
Na haunaga siri.
Tayari washa save zile mavideo.
Ndio.
Mlamua akaanza kutumia zile mavideo.
Wa?
Jamaa ikabidi aje juu bana.
Bana manze.
Akachukua video za Ruth K naye akaamua kuzibwaga. Unajua Wakenya majenzi wanakuanga wajanja sana.
Ndio.
Waliangalia mpaka makucha, jua haya ni ya Ruth K. Hatuwezi cheza hiyo video bwana.
Ndio bana.
Haya, tusonge mbele.
Ndio.
Unaona ulikuwa umeangusha hapa namba 2 Khaligraph Jones.
Ya Khaligraph Jones, mazee. Kama kuna mtu ambaye hii Kenya anafaa kupatiwa heshima kubwa sana ni Khaligraph Jones.
Nani?
Unajua ni kwa nini?
Why?
Huyu jamaa ni amefanya Kenya yani iwe on top kwa rap, kwa hii rap battle.
Why not? Mbona useme Khaligraph Jones na CBN msee?
Sababu unajua Bien anaimba ngoma za kawaida lakini anazungumza kuhusu rapping. Alafu Khaligraph Jones ukisikia anavyo rap, mimi sikiza hapo anavyo rap.
Kwa hiyo sawa, fanya hivi.
Ndio.
Tuweke mizani.
Aha.
Sawa. Khaligraph Jones hapa na Bien.
To be honest, OG. OG mazee, OG.
Bro, ngoja, hit song za Khaligraph, za Khaligraph huu mwaka ni ngapi na za Bien ni ngapi?
OG.
Wewe mwenyewe unajionea tu.
But ni collaboration zile za Bien.
Wewe saa hii huu mwaka ya Khaligraph yenye unajua ni gani?
Ngoja first of all bro. Ngoja first of all ukizingatia bro, changu kitu kimoja. Ungekuwa kama Bien ametoa ngoma yake personal ambayo ni hit song.
Ndio.
Lakini ukiangalia Mpishi ameshirikishwa. Katam ameshirikishwa.
Ndio.
Ino Safari ameshirikisha mtu. Hai sio ile yake personal kivivi.
Lakini sasa okay, sasa hii ni ngoma gani ambayo anaitwa nani Khaligraph ametoa ni kali sana?
Ile
Ya single hata yenye ameshirikishwa pia gani?
okay, ni ile album yake aliyotoa The Book of Jones ambayo ilitoa tokea April mpaka sasa inafanya vizuri album.
So unasema OG yuko mbele kushinda.
Ako top.
Acha mchezo msee. Kwa nini Khaligraph yuko hapa?
Kwa sababu Khaligraph ukiangalia ile anavyo rap kwanza anakuwaga ana inspire watu wengi. Ushaelewa? Alafu pia kitu kingine ambacho kimenifurahisha zaidi ni kwamba ameona asijiendeleze kimuziki, aendeleze na wasanii wengine chipukizi mpaka akaamua kufungua studio.
Lakini mi I think kufungua studio nayo it's normal.
Respect the OG. It's normal but unajua ina depend bana. Kama it's normal maana Bien asifungue yake.
Kwani no, unaona like Bien sasa bado hajaamua kujitoa rasmi katika ile kundi la Sauti Sol, unaelewa?
Aha. Aha. Ndio.
Kwa sababu tukizungumzia stories za kufungua studio, wasanii wengi wamefungua studio msee. Ukiangalia the likes of kina Willy Paul wamefungua studio, the likes of kina Bahati wamefungua studio zao.
Na kweli? Ndio. Bahati, Otile.
Unaelewa?
Aha.
So kufungua studio is not a problem, unaona?
Aha. The issue.
What you deliver ina matter a lot. Sasa hii Bahati alifungua studio, si ndio?
Okay.
Ni wasanii wangapi ambao wako under Bahati's Empire? Ni wasanii wangapi wako under Saldido? Ni wasanii wangapi ambao wako under Otile Brown?
Ndio.
Unaelewa?
So wewe unamaanisha kwamba ni Bien ni mkali kushinda Khaligraph ama unajaribu ama ni venye alipata collab na Diamond?
No, tusiangalie from that. Of course msee kufanya okay, Diamond hata wewe mwenyewe unajua ni beast.
Yeah, I know.
Tusiangalie from that side of eti no, tusiangalie from that side eti mtu amefungua studio ndo he is a brand ama ni big name.
Collaboration. Ndio.
Hapana. OG, yeah, OG bado ni OG ndio.
Yeah, ndio.
Ushaelewa? Maybe the reason as to why Khaligraph Jones amefungua studio is because maybe hataki ile kulipa sana ma producers ama nini, but I don't think eti amefungua studio
Kwa hiyo ukisema hivyo ni kama OG hana pesa hata kulipa sana na maproducers ama
okay, kuna ile kulipa ni sawa, but kuna ile kupunguza expenses.
Expenses.
Unaelewa?
Okay.
So tuseme wewe uko na gari sasa hii msee, unaishi tu hapa karibu na kila siku una refill gari, unaenda tu hapa karibu, na pia hiyo distance unaweza tu walk. So you prefer walking kuliko endesha na gari, kwa sababu ukiendesha na gari show off.
Hapana, gari ndo the best bana. Gari ndo the best basi. Wewe unataka utembee na gari kwa nyumbani, ni kazi gani?
But ita depend na distance mzee.
Bro, enjoy basi.
Yaani waenda hoteli tu hapo karibu, unaenda na
Ai, wewe unasema hotel. Ni vile tu gari siwezi ibeba, lakini kwa naibeba naenda nao mgongoni.
Alright, tukiingia pwani, Mama Fatma.
Aha. Fatuma kwa nini nzima?
Mazee. Pole tu, pole popote ulipo.
Niliona hizo video za Mama Fatma.
Ui, mazee anasikitisha.
Nilisha mzee.
Anasikitisha. Unasema unaisha anasikitisha.
Mama Fatma kafanyaje?
Magonjwa matatu at the same time mazee.
Hai.
Hey.
Ugonjwa gani? Ugonjwa gani? Ugonjwa gani?
Matetemaji. Kuna hiyo inaitwa chikungunya, alafu kuna ile inaitwa I think kama utezi maji, kitu kama hicho. Yeah, yani ilikuja vita. Unasema una enjoy bro. Mpaka akachukua mpaka ngoja.
Sasa hakuna, ngoja, sijasema na enjoy.
Aha.
Hebu sema alafu nitakwambia.
Ile tu nilivyo.
No, unajua like Mama Fatma, we all know the content that he is doing.
Aha. Yes. Yeah.
Ushaona? Kuna watu wenye walipenda content ya Mama Fatma venye iko, na kuna wengine walikashifu tena vibaya sana, unaelewa?
Walikashifu. Kweli kweli.
Na kuna video ambazo zina trend pale katika mitandao ya kijamii, wale wakisema kwamba oh, Mama Fatma was raped, things like that, unaelewa?
Aha.
That's why Mama Fatma amepitia katika ile hali yenye anapitia. But nimeangalia katika post fulani ya social media, anasema kwamba marafiki, familia ilimtenga, something like that.
Yeah, bana.
Yo.
Unajua watu wengi wanaona kwamba okay, sijui kwangu mimi, lakini personally unajua baadhi za content anazofanya Mama Fatma inakuwa kidogo hairuhusiwi kwa mtu mwingine, kwa baadhi ya watu kutazama, sababu amejaza vitu vingi ambavyo ni vya
Jinsia ya kike pale.
yeah, alafu overhead, ushaelewa. Unaweza sikia ameongea maneno mengine ambayo yeah, niulize
So mimi nikuulize, wewe ukiangalia hivi Mama Fatma ile content anafanya ile ya jinsia ingi, achana kuumwa.
kuumwa.
I don't think kama ile yenye anaumwa ni content.
Aha.
No. Ukiangalia hivi Mama Fatma ile content anafanya yeye kujifanya mwanadada, anaenda na twerk, iko sawa kweli?
Mazee haiko sawa. Kwa nini unajifananisha na mwanamke wakati Mungu amekupa mwanamke?
But it's part of content mzee.
Hapana.
He is earning from it.
Ai.
Yeah.
Sasa wewe unaweza jifanyia hivyo wewe?
I mean, personally mimi siwezi fanya. The reason as why niko hapa ni kwamba siwezi fanya kitu ambacho Mama Fatma anafanya, unaona?
Basi. Wewe ni kama natamani tu tayari. Sababu ukiangalia content zake ni ai, hapana kitu kama hiyo.
But sasa ile inamletea pesa mzee.
Sema tu kuna vitu, kuna maneno mengine wewe hatuwezi yasema kiundani, lakini sema tu anachokifanya kile Mama Fatma. But there was a time nilisikia Mama Fatma alikuwa wewe sasa okay, inamuingizia pesa. Je, ashakuwa brand ambassador wa kampuni ngapi hapo Mombasa?
Okay, no, being a brand ambassador si shida, ushaona?
Chache sana ukilinganisha na Magwaya. Aha.
Being a ambassador si shida mzee.
Aha. Aha, shida ni nini?
Mtaji matters a lot. Unaweza kuwa unafanya ambassador na watu kadhaa but bado you don't make money like
Okay, sawa. Ndio utwake mbele ya kamera ama ndio uongee maneno ambao nini?
si shida. Ushaona?
Si shida bro.
Unaona like the most of the people love Mama Fatma for what he's just doing.
Aha. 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 Sasa hao wachunguze kwa mara ya pili.
Unaelewa? Kuna wengine wanaweza kupenda wewe just because content yako labda maybe your walking style.
Aha. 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 Okay.
Unaelewa? Maybe how you eat. Unaelewa? I'm sure sahi when Mama Fatma, if Mama Fatma decides to change the content that he is doing, I'm sure ata lose a lot of fun.
Aha. Nataka nikuulize swali moja. Kuna huyu jamaa pia ni actor wa Tanzania, nchi jirani, anaitwa Dulvani. Do you know that guy?
Azizi, ndio.
Huyo jamaa pia ana act kama vile anavyo act Mama Fatma, lakini yule kidogo na respect. Yule wezi na yule ako ni brand ambassador wa kampuni nyingi sana pale Mombasa.
Okay, okay.
Huyo jamaa. Na ana act kama dem, kama vile Mama Fatma. So hapo ndo niambia nini hapo bro?
Sasa unaona inamletea pesa.
But sio kama anafanya Mama Fatma.
As long as msee inamletea pesa, hakuna shida.
Sema kitu ambacho chengine ambacho Mama Fatma kinamletea pesa ni labda ile kazi ambayo anafanya mbali na ile content zake.
Okay, apart from being a content creator, Mama Fatma anafanya kazi gani?
Okay, mimi ninavyojua na kusikia na takwimu za wengi kwamba Mama Fatma ni lawyer. Ni lawyer. So ile ndio najua inamuingizaga pesa. Zaidi ya hapo
Oh, ushamuona kotini mara ngapi Mama Fatma?
si paka ndio nilienda.
Lawyer ushamuona kotini mara ngapi? Aya, hata tucheze video za Mama Fatma ile hali yenye alikuwa.
Ndio.
Good morning vipenzi vyangu, mi bado I'm in pain. Cha kushangaza na cha kustaajabisha, hivi vitu vimeenda hadi kwenye makalio.
Sasa nikienda chooni kibarua kipevu wewe. Hivi sasa hivi naenda natoka chooni, wewe uchungu unausikia sasa hivi hadi wewe Mungu wala hizi vitu ah. Huku nami I have to cook porridge nikunywe kwa sababu nitafanywa na nani kubwa babake. Oh my God. Huku nabadika maji ya moto nioge nirudi hospitali jamani. Mbona naijua June Julai mwenzenu? Oh my God. Basi sawa.
Tuvuke mpaka kule Kwale kule. 00 Kwale ni 004 ama 002?
002 bro.
Kwale 002 najua kwenu.
Ah, utapata mchoni we. Na nikuulize, Choni ni kaunti ya wapi? Tuachie tu hapo.
Yaani hujui.
Tuachie hapo tu.
Sawa.
Unaona eh?
Tukivuka kule kwa 002 kule. Jamaa anaitwa Beka.
Beka Ruga.
Beka Ruga.
Kwa nadhani Beka Smasher kumbe ni Beka Ruga.
Ni podcast, si podcast.
Ni podcast.
Beka Ruga anaachilia series mpya mseni inafanya vizuri sana pale kwenye mitandao ya kijamii.
Mazee. Anakuambia kifanyajo kikulacho nani nani Beka Smasher.
Kinguoni mwako. Si Beka Smasher, anaitwaje yule jamaa? Yule jamaa mwenye anamkula sister yake anaitwa nani yule? Yo, Beka Ruga ameachilia series mpya inaitwa Kikulacho.
Kikulacho, mazee.
Yaani ni series ambayo inaelezea kwamba wale watu ambao wako karibu na wewe wanaweza kubadilika katika hali kubwa kabisa.
Kabisa.
Unaelewa?
Yaani ina mafunzo mengi kwenye ile series.
Na ni series ambazo imeleta attention kubwa.
Mazee.
Watu wamepokea, but what do you prefer about content creation ya Pwani?
Okay, first of all, before niongee content creation ya Pwani, wacha nimzungumzie Beka Ruga. Unaona Beka Ruga amekuwa famous ni baada ya kuja na ile slogan, ni harusi si harusi. Ni harusi si harusi. Pale ndo Gavana si gavana.
Gavana si gavana.
Eh? Ni Feswali si Feswali. Unaona vitu kama hizo. So ile ndio imefanya Beka Ruga akapata kazi, promotion nyingi. Because ukiangalia baada ya Beka Ruga kuoa, of course hapa wewe sasa tuachilie kando. Tuseme sisi tusiseme kwa ukabila. Kati ya Presenter Kai na Beka Ruga waliojaza harusi.
Lakini
Ngoja bro, okay. Beka mazali jaza. Hivi
Shida si kujaza msee.
Shida ni nini?
Ndio unajaza watu vijijini wanakuja kula, angalia chenye alipewa Beka Ruga na chenye alipewa Presenter Kai.
Kwani si msanii aliyomuita Presenter Kai si ndio pia alikuja kwa Beka Ruga?
Sawa, angalia.
Ama tena imagine Eko aliingia, imagine ndio ujue Eko pale aliingia kifashion nyingine, hakuingia kama alivyoingia kwa Presenter Kai.
Angalia.
Eko aliingia na mpira.
Sasa gari ya kupewa mpira wa Kush Motors.
Bro, oh, ngoja. Sio shida.
Acha mchezo bana.
Sio shida. Ngoja. Kush Motors. Okay, wewe uko nayo gari. Hata pikipiki uko nayo.
Oh, okay, kahaya hata mimi naweza haya gari msee.
Eti kahaya tunaweza kuhaya gari, ehe.
Unaelewa? Kahaya naweza fanya. Hicho ndo kitu chenye walifanya. So me I don't look from the side of Beka Ruga kujaza harusi ama Presenter Kai kutojaza harusi.
Ndio.
Siangalii na from that side msee. Beka Ruga is doing a very good job.
Yeah, ndo nasema baada ya harusi yake ni kwamba amefanya vitu vingi.
Unaelewa?
Na pia unaona ni kama ni mtu ambaye anajua venye kujimarket na kupeleka content fresh. Maana nakumbuka kuna station fulani aliweza kuitwa akajua maswali kadhaa, akasema kwamba kuna kitu kizuri anadai kukidrop ambacho ndio hiyo series ambayo sasa inafanya vizuri zaidi. Ushaona? So Beka Ruga ni kama amechangamsha game ya Kwale ya content creation.
But I don't think hata kama ni ya Kwale. I think the whole of Coast region.
Ni wa Mombasa kweli. Yeah, by the way. Na ndio mfano mzuri wa kujigwa.
Mbona wasanii kama I mean content creators wengine wasifanye kitu ambacho Beka anafanya? The likes of kina Magwaya, kwa sababu tukiangalia Magwaya sasa hii amekuwa tu blogger wa kawaida. Ukiangalia katika fan page zake, yeah, it's all about sijui ferry kumefanyika nini, sijui Presenter Kai kafanya nini, anaingilia tu content creator wenzake.
Ndio.
Mbona wasifanye kitu ambacho Beka Ruga amefanya? Because hata nimeona one of the artists recently anaitwa Hamsi Munga.
Hamsi Munga.
Mwana Hamsi Munga pia yeye naye anaachilia something the same ya Beka Ruga.
Okay.
So already kuna negative comments zenye zimetoka. Wanasema oh, sijui Hamsi Munga yakopea, sijui nini.
But unajua ya depend.
Unaona, mimi nikimtetea Magwaya ni kwamba huenda labda aliona yeye aki act ama akifanya mambo ya acting na wakati hakufanya, sababu Beka Ruga ndo content creator ambaye sasa ndo ameshikilia sana mambo ya acting. Ameona labda akifanya vitu kama zile huenda akaelezwa maneno mengi kwamba una copy kutoka kwa mtu ambaye unajua kati ya Magwaya,
No, bro, I don't think kama
kati ya Magwaya na Beka Ruga yupi ndo alikuwa ndo mkongwe?
Mkongwe ni Magwaya.
So akaona nikifanya ile kitu ni kama kutakuja some negative comments.
No, I mean, I don't think like lazima eti afanye the exact thing. Si lazima afanye the exact thing.
So kwa nafaa afanye nini?
But afanye content. Unaona Magwaya, why, kwa nini Magwaya alijulikana?
Ni kwa sababu ya zile content zake zile za ya usipige simu niko naumwa, kumbe ala kama ala anakula biriani.
Za feri, babu sijui nauma, unaelewa sasa? Nowadays sasa amekuwa tu blogger wa kawaida msee, eh?
Sasa ni vitu vya naona Unaona eh?
Bas anafanya tu, ukiangalia katika social media yake anafanya more of, it's not, it's more of marketing.
Na amepiga picha na watoto wakali.
Watoto wa shule.
Ai. Kwa hiyo Mishi Baby, ngoja.
Watoto wa shule ndio wanasema ni wakali.
Kwa hiyo Mishy Beyb ni mtoto wa shule? Eh?
Oh, by the way, ni one of the topic tulifaa kuzungumza.
Mishy Beyb ni mtoto wa shule surely.
Lakini surely unajua kuna places zingine hata clout chase kidogo haziendani.
Ai bro, mapenzi hayachagui.
Hayachagui Mishy Beyb na Magwaya.
Magwaya. Eh.
Before hata tuingie kwa huko kwa Mishy Beyb na Magwaya, acha tucheze hii video ya Beka Ruga, some of the parts, uangalie kama inaendaje. Alafu tuambie ni series si series.
Ama ni movie si movie.
Sasa mtoto huku mtoni hayuko. Sasa itakuwa kaenda wapi ndipo huyu? Zuu! Zuu!
Kuna shida.
Una nini sasa? Utakuja acha haya mapenzi yangu yote nilionayo kwako yapotee Zuu, nakwambia. Nakupenda mdogo wangu, lakini haya mapenzi yangu utakuja kuyavua yote. Twende nyumbani huko. Twende nyumbani huko. Jinga mmoja wewe. Ala, kuna nini?
Haya, tuvuke sasa kwa Mishy Beyb na Magwaya pale.
Yeah, wanasemaje?
Unaona katika mitandao ya Magwaya alikuwa amepost kwamba wana groove na Mishy Beyb.
Huende kama inawezekana, na pia ikiwa ni kweli tunaombea kila la heri.
Baada ya wiki moja mapenzi ilikuwa imeanza kupamba moto na mwanadada anaitwa Nyevu Fondo.
Ndio. Wa.
Yeye naye akaanza kupost. Unaona chenye presenter Kai anakuanga na post pale kwa zile social media. My wife. My wife Diana Yegon. Nyevu Fondo akaanza kupost Magwaya. My husband Magwaya. Unaelewa? So, je, Magwaya ako na bibi? Ako na mke?
Sidhani. Juzi tukiwa naye kule Bamburi. Si tulimuuliza hilo swali. Na akasema nini?
Alikataa kujibu, alisema anatafuta vyombo vingine
Tunaona. Kwa hiyo
So tumeona kwamba Magwaya arudi pale kwenye alikuwa msee. Tunakutaka urudi pale bana. You've been doing a lot.
Mazee. Zile kote za feri ambazo ukizifanyaga eti hello babu. Zile unajua zile ndo zilifanya mpaka Magwaya. Yaani akaonekana kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye comedian anafanya vitu vizuri sana zaidi. Lakini sasa akija kwa mambo ya okay, of course ni brand ambassador wa vitu wa baadhi ya kampuni, tunaona kazi zake nzuri, lakini asibezi sana vile. Tunajua pia kuna mtoto mzuri wa kike.
Mtoto mzuri nani?
Mishy Beyb ambaye bro, ushasikiza ngoma hii sikuachi ya Mishy Beyb?
Ah, we.
Tukianzia hapo.
Shida singo, so shida si ngoma ya Mishi Baby.
Uzuri wa mrembo unaanza kwa sauti, alafu kule kwengine baadaye. So tunasema
Ama ni venye ulitaka Mishy Beyb akakataa.
eh?
Huko ulidai Mishy Beyb akakukataa msee.
Ah, mimi bro sina shida mimi na Mishy Beyb. Mimi hata sasa nikimpigia simu, nikimwambia sasa niko na appointment na yeye. Ah, mara that bro.
Uko sure?
I'm sure.
Tupige simu.
Jaribu. Jaribu tu.
Tupige simu Mishi.
Bro, jaribu.
Ah, wewe huwezi nilenga bana.
Ai,
Wewe huwezi nichocha bana.
sina kwambia bro.
Acha nimpigie Mishi.
Aha.
Asikuruke kama ile siku mzee baba. Ngoja, utamwambia nini?
Kwanza nitamsalimia, mwambie kuna appointment na wewe Jumamosi.
Wallahi bro, uko sure utarukwa?
Wewe piga. I wish
Oh, yeah. Mishi siku hizi amepanda bei mzee.
Ya maze.
Mishi. Niambie.
Beka.
Niambie.
Poa.
Uko fiti?
Uko poa?
Cheki. Halo? Halo?
Network imekataa.
Bro umeponea, but najua atanipigia.
Atakupigia sawa?
Najua ananipigia sasa hivi.
Akupigia sawa, tutaizungumzia hiyo kitu.
Angalie kama Mishi Bebe ata.
Nasema unaangalia kama Mishi Bebe atanini. So, tukiachilia na mambo ya pwani.
Lakini Mishi alisema wewe ni mdogo.
Ai, bro, udogo una kitu.
Mishi alisema wewe ni mdogo.
Sasa nasubiri nikue.
Mishi.
Oh.
Halo?
Hello.
Cheki.
Aha.
Wajamaa wanasumbua hapa.
Nani?
Unajua kuna shida ya watoto wazuri, basi ukionekana ulipiga picha na Mishi, sema huyu ni yule msichana.
Niko Batalu.
Eh?
Chini gani?
Halo?
Pole pole pole. Nilikuwa naongeleshwa na mtu.
Uko on air wewe.
Sorry. Hello.
Ndo nakwambiaje?
Aha.
Kuna jamaa atakuongelesha hapa.
Okay, mpe simu.
Si mwambie tu ni Captain Ommy. Hello.
Aha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hujambo?
Poa.
Mimi niko poa tu za masiku.
Sijambo. Sijambo, alhamdulillah.
Mbona ukanitupa hivyo?
Nimekutupa ni nani?
Captain. Ui, yaani mpaka sauti umenisahau na tuko live. Unanichora kwa mashabiki. Captain Ommy. Mazee.
Wallahi.
For sure.
Captain, sasa mimi nitajuaje kama ni wewe na simu ya
Ai. Unajua pia makosa sikilaumu wewe, ni Beka ndo hakusema ni nani anataka kuongea naye, lakini captain hapo niambie.
Niko poa.
Kwanza kwa semaje home?
Sote tuko poa, alhamdulillah.
Enda straight forward.
Tulia. Okay, first of all tuko live hapa kwenye show. Tunakupongeza kwa zile ngoma ambazo unazozifanya.
Shukran.
Na before mengi, unajua last time nilikupigia tukaongea mambo yetu ya dating na ukaniambia utanipatia muda, sio? But kwa mitandao mimi niliona kuna vitu vimetendeka ambavyo sijavifurahi, ndio nikaamua nikupigie leo hapa.
Vitu gani?
Ati ni sure una date na Magwaya kweli? Because unajua imeniuma hiyo kitu.
Mbona mwacheka kelele hivyo?
Because tunataka kujua na mashabiki wanataka kujua. Last time walijua kwamba Mishi, mimi ni crush wa Mishi, so wakashangaa kuona kwamba Magwaya ameingilia hizo vitu ndani yake.
Na mimi na Magwaya hakuna mahusiano yoyote.
Okay.
Ni kazi tu kama vile ambavyo tunafanya kazi ya.
Okay. So niwaambie mashabiki kwamba bado tuko pamoja eh?
Kabisa, endelea kufukuzia mpira.
So nilikuwa nataka nikupatie point ndio unaniambia hivyo. Mishi unaniaibisha Mishi. Watu najua huko nje we are dating mazee.
We are dating. Sijajua hujaniambia. Sorry, we are dating today.
Nachoma huku nje, unachoma huku nje.
Poleni sana, poleni sana.
Okay, sijali lakini.
Mishi.
Sawa, haina shida.
Ommy alikuwa anasema anataka kubook appointment na wewe.
Mbona uniongelelea eh?
Haina hiyo appointment yake, management ita approve.
Sasa hii si ya management. Amesema anataka kukupeleka English Point Marina.
English Point, yes, atakula pesa yangu.
Mishi.
Eh?
Ai. Unajua last time ulikuwa birthday yangu na unanichora. Sasa hii nimejaa sasa hii.
Okay, sawa sawa. Basi tutaenda.
So kwani
Tuma tu message hapo kwa nini ndio manager sishangae anapata picha nimeenda English Point bila ruhusa.
So when utakuwa free mimi nitume message because as from kesho ama Friday mimi ninakusikizia wewe. Anytime message naweza ituma. So wewe utakuwa free lini?
Wewe ukituma tu mimi si unajua mimi ni msanii anytime.
Oh, sawa basi.
Bora tu message yako imepita kwa boss.
Sawa basi nitaituma leo alafu by mida yake tunafanya ile kitu.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Shukran.
Mishi tutaongea. Nilikwambia una mistari mzee.
Ah, baba. Nataka mimi.
Huyu mtu nilimwambia hana mistari. Ah, oh, hauna.
Sio kwamba sina.
Ah, ngoja.
Unajua wewe kitu kimoja umefanya umefanya blunder moja bro.
Lakini mbona ugonge tu nyuma uende ambia mtu kwamba cheki.
Cause ungemwambia ni Captain Omi asinge nini hivyo sana. Sasa wewe umenipatia tabu mpaka nijiintroduce tena.
Mbona jitetee msee? Eh, usimwambie tu cheki ni Captain O.
Tuachane na Mishi. Umenifanya sana nionekane niko low bro. Like umefanya nionekane niko low.
Kwa hivyo Mishi ameclear kwamba ya Magwaya ilikuwa content.
Lakini ya kwangu mimi tutaiprove leo hii.
Acha mchezo bwana. Tukimalizia malizia pale kulikuwa kuna Diamond Platnumz na Arrow Bwoy pale. Tuanze gani tumalize na gani?
Mimi naona tuanze na hii Arrow Bwoy, alafu tumwingie vitu vya how are you?
Tumalize na Chibude. How are you?
Unjani.
Arrow Bwoy.
Yeah man.
Siku ya maandamano msee alipigwa viboko.
Mzee polisi unapiga star.
Alipigwa tear gas. Lakini unajua sometimes polisi hawataki kujua wewe ni nani.
Ah, unajua hapana, hapo inategemea. Unapata huyo polisi labda alimpiga ndio hata ni fan wa Arrow Bwoy. Inaweza hata anamtandika ndio inaonekana mimi namchapa mtu kama kawaida.
No. No.
Hizo ziko bro. Unaona kama mwalimu, ngoja nikwambie kitu kimoja.
No, sana si kwamba eti ni fan. Ah.
Wewe unaweza kuwa unasoma uko campus, si ndio? Then mwalimu, let me say tuchukulie mfano wa KO. KO aliposoma alipokuwa secondary, si alikuwa ashaanza kuhit na ngoma yake bado. Kuna ile time unajua kuna ile mwalimu anambia, "Wewe KO, maliza assignment yangu ama ni deal na wewe." So anafanya ile kitu sababu anajua huyu ni mwanafunzi na ni star. So anafanya vile pia mimi nionekane. So yule polisi ile kumtandika, sababu mimi niliona ile video, ile coverage niliona.
Okay.
Ile tu anaambia okay naenda, yeye anamsukuma tu. Naenda yeye anamsukuma tu, akaona ai huyu anaenda bila kumchapa kiboko.
I mean, I don't think kama ni ile yafanya onekane, but sometimes you have to respect the law.
Aha.
Aro tuko naye. Aro tuko naye, usijali. Aro tuko naye kwa kamera. Tuko naye.
Hatuko hapa kufight na nyinyi. Hadi tunawatetea nyinyi. Unaona?
Aro tuko naye, tuko naye Aro. Hakuna pale tunaenda. Tuko hapa. Tuko hapa. Tuko hapa.
Star wetu wa Afrika ambayo ilikuwa sijui wengi wanasema ilikuwa scripted but haikuwa scripted ile kitu.
What happened? Mimi sijashikanishe mzee.
Cause alipokuwa Paris,
Alikuwa Paris USA kule.
yeah, Paris kwenye ile interview Paris ni Paris, Paris whatever, kuna London, kuna yeah whatever.
Umesemaje kuletaje? Kuletaje? Eh.
So kuna ile interview ilikuwa inaulizwa kuhusiana na mavazi, ushaelewa? So nilimwona kidogo anasuasua mpaka ikabidi anambia yule jamaa, kuna neno pale niliongea pale, ananiambia, I don't know the actual price, you can tell my designer to tell you.
Sema
Alafu anazungukaga pale kidogo, alafu akaonyesha yule sasa yule anemhoji pale, alafu akaulizwa sasa swali pale, anaongea, alikuwa anaongea ndio vizungu vya "Are you there everybody?" Sasa ushaelewa vitu.
Na najua wewe ongea hivyo ndio maana ulishika mkuu.
Yeah, I can't talk bro. I can talk bro. You see?
Yeah.
So alipomuuliza swali Diamond alikuwa nile kwa mpaka sasa kuna mwanamke alibidi akaja pale akauliza what's going on here, na ndio Diamond akapata upenyo wa
Yeah. Eh.
mazee.
Wasanii wanatuaibisha huku nje bana.
Kama hujui lugha ni heri pia uwe na translator hapo kando yake. Hiyo sio nini, kwa sababu kuna hata baadhi ya mapresident.
Si ndio maana mimi niko hapa kwa sababu yako.
Hey bro, unajua unafikiria mimi sijui kizungu?
Hujui.
Hebu tukipromosha kidogo tu tuanze.
Tuanze. Huyo WhatsApp ni gani?
I'm fine bro.
Oh, fine ndo nini mzee? Nimekuuliza WhatsApp nimesema you are fine.
Hey bro, okay sawa, tuanzishe before tumalize.
Acha tuchezeshe kwa video ya Diamond Platnumz.
Your boy D Swish. We in New York, who I'm here with.
What's good?
We in New York, who I'm here with.
You said what?
I say, yo, it's your boy D Swish. We in New York, who I'm here with. Like, what's your name, bro? Introduce yourself to the people.
Okay. I didn't get it. Like, you talk too slow. This Platnumz all the way from Africa.
Yes, sir. Yes, sir. Yo, I'm not gonna lie. I like this fit you got on, twin.
Yeah, I appreciate it a lot. Like this one, I don't know the brand names, but what I know is they quite know that.
Okay. Run me through what you got on, gang. Start with the shoes.
Oh, this one is from my stylist. I don't know what the name of it is. From my style, I don't know what the name of it. I love just looking good, but I don't know the names. Like just buy.
Type shit.
Like now I came from Balenciaga here.
Type shit.
I got some stuff. And this one, I don't know what the name of it. Maybe you should check it, bro.
Type shit.
But I'll go.
Okay, well, one question for you, bro. Would you say when you're dating, like, would you say fashion is something that's important to you in relationships? Why or why not?
Would I say fashion is what?
Important to you in relationships, like when it comes to dating.
Yeah. It's very. What is important when it comes to relationship? What?
No, like, would you say for
What is that for?
That was TikTok.
TikTok?
No.
Oh.
Real quick, but thank you. You can take a picture.
Okay. Swag.
Yo, what's up? So hiyo ndio ilikuwa video ya Diamond Platnumz and hiyo ndio imekuwa show yetu ya siku ya leo. The weekly update show itakuwa inakujia kila siku wiki yani tutakuwa tunaipigisha mara moja.
Yeah, man.
And mazee, for your love and support, don't forget to subscribe to our YouTube channel, like, comment and share.
Ndio. Ndio.
Mimi najulikana kama Beka Smasher kama kawaida.
Wanaita Captain Ommy, the kid you know. Nasemaje?
Hiyo jina uliiba mahali lakini sawa.
Tulia bro. Hakuna mtu ambaye hakuna kitu kigeni hii dunia.
Hata kama hakuna lakini usiibe. Si unajua the kid you know.
Kwa sababu hata tulia, I know ni yule unamjua wewe tayari.
Watu tunajua sisi hata utumie tu wananiita Captain Ommy ama Peter.
Kutoka Okay, sawa. Okay. Haya.
Bora unajiita Mario.
Najua picha kwa nyuma ya kamera. Okay, sawa. Tumpatie shavu pia yeye kama mwenzetu. So tunasema wanaita Captain Ommy, the one and only kid ambaye ana sauti ya kuvutia watu wengi. Hichi kipindi kimefika tamati.
Watu wengi mpaka wanaume.
Hey bro. Kipindi kimefika tamati, nasema tu shukrani sana. Na kama mwisho wake watu tunapenda kupatia fun videos. Video ambazo zitakuweza kuvunja mbavu.
Kasih lepas tangan, kasih lepas tangan.
Lama sudah dia menang. Kalian nak berputar-putar.
Yo, big shout out to the man behind the cameras. Kuna Peter pale camera 1.
Yeah, man.
Kuna brother Devi pale, alafu kuna Freddy pale camera 3, alafu mwelekezo wa podcast hii.
Brother Devi. Yeah, man.
Brother. Shout out girls, we are out.
The brother himself.